Wangu, riziki yangu, msasili Sandra Pitaxi, riziki yangu, nilishalelewa nafasi nikapewa kwa vitanga vya.
Naam, niko mjini Kitale bila shaka kwenye makala ya Riziki Yangu. Bila shaka nimeweza kutana na bingwa hapa ambaye anafanya kazi ya kutengeneza sanduku pamoja na kazi tu ya jua kali kwa ujumla. Labda ndugu, unaweza kujitambulisha, unaitwa kwa majina, jina lako ni lipi na kazi hii ulianza, umechukua muda gani tangia ulipoanza kazi hii?
Mimi kwa majina naitwa Silas Halali. Na kwa hii kazi ya jua kali nimechukua muda wa miaka 12.
Miaka 12.
Miaka 12.
Kwa miaka 12, ndugu yangu, labda tueleze kazi hii imekufaidi vipi tangia ulipoanza kazi hii?
Hii kazi yenyewe ni mzuri ukiwa na material, ni mzuri. Iko na faida. Lakini shida ya mahali hapa material ndio hatuna. Tuko na changamoto ya material. Hii material tunanunua huko Kisumu ndio kuja utengeneze sanduku. Ndio umeona yenyewe vile imerust. Hii inatoka Kisumu, lakini hapa Kitale hakuna material, ndio changamoto tuko nayo.
Kuna watu wengi ambao kwenye maboma zao utakuta kwamba wako na labda zile wanasema kwa lugha ya Kimombo scrap. Labda mtumii scrap kuweza kupata material ya kutengeneza sanduku.
Basi hizo material ni masikrepu ndio huwa tunadili nazo sana. Tunatembea kwa masikrepu zote mpaka Matisi, mpaka huko chini huko naitwa wapi? Kipsongo huko. Ndio tukutane na mabati kama hizi. Lakini hapa town hakuna mabati. Tuko na shida ya mabati.
Kumaanisha sasa kutokana na hii changamoto ya kukosa labda material, labda inachangia labda bei ya bidhaa zenu zinakuwa juu kidogo.
Si ndio? Mpaka lazima tuongeze bei. Tutauza bei ya juu kwa sababu material tunanunua bei kali. Tukitoa drum moja Kisumu tunanunua na 1200. Sasa mbele ndio ifika hapa imefika na 13. Umeona? Sasa sanduku moja nataka tuuze kitu kama 2000 na kitu kwenda mbele.
Sasa hivi ndugu yangu, hii kazi imekufaidi namna gani? Umesema kwamba umefanya kazi hii kwa takriban miaka 12.
Hii kazi imenisaidia. Mimi vile niko hivi nimesomesha watoto wamemaliza form 4. Watoto wangu wasichana wawili ni walimaliza form 4. Alafu mwingine ako grade 7 wa mwisho. Imenisaidia. Na mimi huwa si ati huwa nateseka. Niko tu sawa.
Labda ni changamoto gani kubwa ndugu yangu ambayo imepitia katika unapoendesha shughuli yako hasa kazi hii ya jua kali?
Changamoto kubwa ndio vile nimekuambia tu, changamoto ya jua kali hapa ni material tu peke yake.
Labda ni material tu peke yake.
Lakini tungepata kitu kama material ikuwe karibu hapa ingekuwa rahisi.
Kuna yule jamaa ambaye ameketi pale nyumbani kitako, labda hana shughuli ya kufanya. Labda unaweza ku encourage watu namna gani? Kuna vijana ambao wameketi tu kitako pale nyumbani, labda wanategemea labda kwenda kufanya wizi.
Watu wenye
Kuna wengine wamekaa tu labda hawana ajira. Labda unaweza kuambia aje kutokana na experience yako katika kazi?
mimi ningependa tu kuambia kwamba watu wenye wamekaa nyumbani na hawana kazi, kuja wajifunze kazi ya jua kali. Kwa sababu hata mimi nimefunza vijana wengi sana kazi ya jua kali. Kwa hii laini yote kutoka mpaka huko juu kuna vijana karibu 4 mimi nimefunza kazi ya jua kali na wanafanya kazi yao. Wamesoma mpaka form 4 na walimaliza masomo na hawana kazi. Sasa wanaingia kwa hii kazi ya jua kali na wanafanya kazi ya jua kali, wako tu sawa. Hiyo ndio ningependa kuambia kwamba wasiketi tu nyumbani, waingie kwa kazi ya jua kali, wafanye kazi ya jua kali.
Na wale ambao wana mentality kwamba kazi ya jua kali haina pesa, utawaambiaje ndugu yangu?
Hata nawahurumia sana. Kazi ya jua kali huwezi kosa pesa, kwa sababu huwezi kosa pesa hata kwa siku. Kila siku unaingiza pesa yako.
Labda tukikadiria tu, wewe ingiza kama ngapi? Yaani tukikadiria tu kama uko vibaya sana,
Mimi naweza sema hivi. Mimi naweza fanya kazi kwa siku tatu. Kwa siku tatu kama sijapata pesa, lakini kwa hizo siku tatu nakuwa nimeingiza 20,000.
kwa siku tatu unaingiza 20,000.
Kama niko na material.
Labda tueleze, nimeona kwamba unatengeneza.
Kwa sababu nikiuza sanduku 10, hiyo tayari ni 20,000. Na sanduku 10 naweza unda na siku tatu. Umenipata?
Labda tueleze kwa kifupi tu, nimeona uko na drums pale, uko na sanduku, uko na majiko pale, uko na frying pan ya kupikia mandazi. Kitu ambacho ni expensive ambacho kwa baadhi ya vitu ambavyo unatengeneza ni ipi hasa?
Sanduku ya chini hiyo kubwa hiyo. Hiyo sanduku nauza 45. Lakini kitu kama drum hizi mwisho ni 28.
4500.
So sasa hiyo sanduku ndio iko juu.
Shukran sana ndugu yangu kwa kuweza kutenga muda na kuzungumza na Runinga Imani pamoja na Radio Imani. Bila shaka tunakutakia kila laheri wakati ambapo unaendesha shughuli zako.
Asante.
Bila shaka ni makala ya Riziki Yangu, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kutoka soko Mjinga mjini Kitale. Mimi naitwa George.